Katika somo lililopita niliweza kufundisha namna kuweza kutumia WhatsApp Business haswa kwenye kufanya setting ya sehemu muhimu ambazo zinaweza kukusababisha wewe uweze kufaidika na WhatsApp yako. Nilizungumzia namna kuweza kufanya business setting katika business profile yako, nikazungumzia mambo ya catalog, short links na kwenye messaging tools ambako nilizungumzia namna kuweza kuset away message, greeting message, quick replies na maana yake. Sasa kwa wewe ambao unafuatilia mafunzo katika YouTube channel ya Lazaro Samwel, na imani utakuwa unanielewa ninachokizungumza, lakini vile vile kama umeweza kujiunga katika Telegram group la WhatsApp Business, na imani utakuwa unanielewa kile ambacho unakizungumza. Lakini endapo itakuwa ni mara yako ya kwanza kuweza kunifuatilia katika mafunzo haya ambayo yanahusiana na WhatsApp Business, basi usiache kuweza kunitafuta either kama unapatikana YouTube au ni kama upo katika WhatsApp, naomba usiache kuweza kunitafuta, nikuunge katika ile group la Telegram uweze kudownload masomo haya uweze kujifunza kama wenzako vile vile walivyoweza kujifunza. Katika somo la siku ya leo, ningependa tuweze kuzungumzia baadhi ya makosa ambayo mtu unapaswa kuweza kuiavoid endapo unatumia WhatsApp katika shughuli zako za kibiashara au za kijasiriamali. Sasa wengi wetu tupo katika mtandao wa WhatsApp Business, lakini wengi vile vile tunafanya makosa makubwa sana kwenye matumizi ya mtandao huu, na mwisho wa siku tunajikuta kwamba hatupati matokeo ambayo tulitarajia kuweza kuyapata katika mtandao huu wa WhatsApp Business. Kitu muhimu sana sana ambacho unataka kuweza kuavoid au kosa ambalo unataka kuweza kulikwepa kulifanya katika mtandao wako wa WhatsApp Business, cha kwanza kabisa hakikisha kwamba katika business profile ya uachi wazi unajaza zile details zote ambazo ni muhimu kuweza kuziweka. Nadhani katika kipindi cha nyuma niliweza kuelezea uweze kuweka katika business description yako, uweze kujitambulisha vizuri ukizingatia kwamba wewe ni nani na unajikita katika kusaidia wakina nani kutatua tatizo gani vile vile. Hiko ni kitu ambacho ni muhimu sana sana. Zingatia kwenye kuweka business name, zingatia kwenye kuweka phone number, usifanye makosa haya na vitu vingine vingi ambavyo unaweza kuvielezea katika video iliyopita. Lakini vile vile zingatia kwenye profile yako, weka picha ambayo itakuonesha uko professional. Wengi wetu hapa hapa tunaweka labda picha za quotes, tunaweka picha za vitu ambavyo havieleweki na unakuta kwamba tunatumia WhatsApp Business kwa ajili ya biashara. Usifanye makosa hayo. Kama umeamua kuweza kutumia kwa ajili ya biashara zako, basi hakikisha kwamba unaweka picha ambayo ni professional zaidi kwa kitu ambacho unakifanya. Kama ni biashara ya duka, unauza labda vifaa vya electronics, hakikisha kwamba unaweka bidhaa, unaweka picha ambayo inaweza kuonyesha duka lako au picha ambayo inaweza kuonyesha ndani bidhaa zako jinsi ulivyoweza kuzipangilia na vitu vingine ambavyo vinaweza vika catch attention ya mtu ambaye anakufuatilia. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana sana kwenye business profile. Kwa usifanye makosa kuweza kuacha business profile yako kuweza kuwa empty bila kuweza kujaza detail hizo ambazo nimeweza kuelekeza. Sehemu muhimu zaidi ukiachana na kwenye business profile kuweza kujaza zile information ambazo ni muhimu ni kwenye catalog. Kwenye catalog ukiangalia hapa, kwenye catalog niweza kuelezea kwa undani zaidi katika masomo yaliyopita kwamba kwenye catalog ni moja kati ya sehemu ambayo ndo inasaidia watu tuweze kuona umuhimu wa hii WhatsApp Business tofauti na WhatsApp ya kawaida ambayo tunaitumia, kwa sababu feature hizi hauwezi ukazipata katika WhatsApp ya kawaida. Kwenye WhatsApp ya kawaida hauwezi ukapata kitu kama kuweza kujua ile short profile ya mtu, kwamba huyu profile yake ni nani, anafanya nini, anasaidia kina nani, kutoa kitu gani. Hauwezi ukapata katika WhatsApp ya kawaida. Lakini kitu kingine ambacho ukipata katika WhatsApp ya kawaida na unakuta kwamba ni kitu ambacho kina mchango mkubwa kwa wafanyabiashara ni hiki kwenye catalog, ambayo ni sehemu kwa ajili ya kuweza kusaidia wajasiriamali wafanyabiashara waweze kufanya mauzo kwa vitu ambavyo wanaviuza, inawezekana kwa bidhaa au huduma ambazo wanaziuza. Na kwenye catalog imeweza kulenga katika maeneo naweza kusema kama matano, lakini matatu ndio muhimu, kwamba kuna sehemu ambayo itabidi uweze kuweka picha ya bidhaa zako au picha za bidhaa zako. Kuna sehemu ambayo unapaswa kuweza kuweka jina la bidhaa yako. Kuna sehemu ya kuweza kuweka bei ya bidhaa yako, na kuna sehemu kwa ajili ya kuweza kuelezea bidhaa yako. Sehemu ya kuweza kuelezea bidhaa yako nielezea kwamba ni muhimu sana, na usifanye makosa kwenye katalogi yako kwamba uweze kuposti tu picha ya bidhaa yako ukaacha kuweza kuposti details kidogo kuhusu kitu ambacho unakiuza. Yaani kwamba ile katika catalog yako ukaposti tu labda picha kama hapa, labda ukaposti labda ni bakery business, ongeza mauzo katika biashara yako, basi ukamalizia pale kuweka na bei, alafu ukaachia hapo. Ni lazima katika catalog yako usifanye makosa ya kuacha kuweza kuweka maelezo juu ya kile ambacho unakiuza. Kumbuka kuna wakati unaweza ukashare na watu katika magrupu yako WhatsApp hawakufahamu, na hiyo siku ikawa mara yao ya kwanza kuweza kuclick kile ambacho umeweza kukituma. Sasa endapo katika kile ambacho umeweza kukituma hakina maelezo yote, ni ngumu sana kuweza kumshawishi. Na kwa upande mwingine, endapo umeacha katika business profile, kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye atakapokuona hivi ataclick kwenye namba yako kuweza kufahamu wewe ni nani, kwa sababu kuna mwingine ambaye atapenda kujua jina lako kwanza.
Uzuri wa namba hizi za kwenye WhatsApp business ni kwamba mtu atakapo click kwenye namba yako kuweza kujua jina lako, atakutana na information zote kuhusu za kwenye business profile hapa. Hizi information zote za kwenye business profile kwamba wewe unaitwa nani, namba yako ya simu atakutana nayo, kwenye business description kwamba wewe ni nani atakutana nayo, muda wa kufanyia kazi, location yako, email yako, professional na mambo mengine mengi atakutana nayo. Kwa hiyo akikutana ile business profile yako atakapoisoma na kuweza kuielewa endapo utakuwa umeijaza, sasa atapata, tunaweza kusema kwamba ahueni ya kuweza kukuelewa kwamba kwa kitu ambacho umeweza kumtumia. Lakini endapo kwamba kwenye business profile umeboronga, hujaweka chochote, alafu unamtumia mtu bidhaa, ina maana atakapoenda kusoma kwenye bidhaa na kwenye bidhaa hakuna maelezo yoyote, ina maana mwisho wa siku anaweza akaishia tu pale asitaki chochote. Lakini atakapokuta kwamba business profile imekaa vizuri, alafu akija kwenye catalog yako akibonyeza kwenye ile bidhaa ambayo umeweza kumtumia, akutana na bidhaa ambayo umeielezea umuhimu wake, unaweza kumshawishi mtu kuweza kununua kile ambacho umeweza kumwandikia kwamba unakiuza na bei ambayo umeweza kumwelekeza. Na nikwambie kitu moja kwamba katika WhatsApp principle ya mtu kuweza kukufahamu, kukupenda na kuweza kukuamini huwa haibadiliki. Sasa katika WhatsApp business kitu ambacho huwa kinatusaidia sana sana kuweza kutimiza vitu hivyo vyote vitatu kwa mteja ambaye anakufuatilia ni kwamba kwenye business profile. Kwenye business profile moja kati ya sehemu ambayo inaweza ikaongeza asilimia fulani za mtu kuweza kukufahamu, kukupenda, lakini vile vile kwa kuamini kwa kile ambacho unakifanya. Kuna maanisha kwamba kama kwa upande mwingine hautakuwa umeweza kujaza business profile yako vizuri, ni ngumu sana sana kuweza kufanya yule prospect wako kuweza kuqualify kukuelewa kile ambacho unakiuza, kuelewa kile ambacho unakiuza. Kwa kwenye business profile zingatia sana sana kuweza kujaza zile detail, lakini vile vile kwenye catalog zingatia kwenye kuweka details za kile ambacho unakiuza. Usimwandikie mtu jina ya bidhaa yako, usiandike tu bei yake alafu kaacha hapo katuma tu. Cha kwanza inakera. Inakera. Ni kitu ambacho kinakera sana. Lakini labda kama nyongeza kwa upande mwingine, kwa wewe ambaye utakuwa unafanya biashara na una bidhaa tofauti tofauti ambazo unaziuza, nikwambie kitu moja kwamba ile style ya kuweza kutuma picha nyingi katika magrupu yako WhatsApp, ile style ya kuweza kushare ma article ndefu au ujumbe mrefu juu ya bidhaa yako na utaweza kutafuta kuweza kama unahitaji, umepitwa na wakati. Tumia hii WhatsApp business kuweza kutumia, tumia WhatsApp business katika features ya catalog hapa. Fanya hayo mambo. Kwa sababu kwa sasa hivi watu wengi wanafanya vile. Mtu atatuma mapicha hata 10, picha 10, maelezo kibao. Hiyo sasa inawakera watu na ina decrease attention na watu kuweza kuzingatia kile ambacho umeweza kuwatumia waweze kukitazama na ikiwezekana waweze kununua kutoka kwako. Tumia hii catalog, itakusaidia kuweza kuonyesha kwamba uko professional kitu ambacho unakifanya, lakini itaanza kuweza kuweka utofauti na wenzako wanavyofanya. Nimeelezea kwa undani zaidi katika masomo yaliyopita namna ya kuweza kufanya. Na maana sio kitu ambacho itakuwa ni kigeni kwako, uzingatie sana katika yale masomo, nafanya setting ambazo zitakusaidia vile vile kuweza kucreate, kucatch attention za watu kwa kile ambacho utakuwa unatumia uwezo ufanyaje, waweze kuangalia na kukinunua. Lakini cha mwisho zaidi, labda kitu ambacho inawezekana ukawa ukifahamu ni kwamba unapobonyeza labda tuseme hii bidhaa yako moja ambayo utakuwa umeweka katika katalogi yako hii, ukamtumia mtu. Unapomtumia mtu, kitu ambacho huwa kinajitokeza ni kwamba itaonekana hii bidhaa ambayo umeweza kumtumia details zake, bidhaa na pamoja na details ambazo umeweza kuziweka. Lakini kitu kingine ambacho kitaonekana ni kwamba huu mlolongo wa bidhaa zako zingine zote zitaonekana. Naomba unisikilize kwa umakini. Unapo share na mtu hiki ambacho utakuwa umeweka katika catalog yako, mfano hivi mimi nachukua sehemu dada sekunde 30 za kujitambulisha kibiashara, na share na watu katika magroup WhatsApp au watu binafsi ambao nitakuwa nimeweza kuweka katika broadcast yangu. Nitakapo share nao, watakapofungua hii link ya catalog katika bidhaa hii ya sekunde 30 za kujitambulisha kibiashara, kwa chini yake watakutana vile vile na catalog za bidhaa zangu zingine. Sasa ili uweze kucatch attention ya mtu kuweza kufuatilia vitu vingine ambavyo umeweza kuviweka katika catalog yako, zingatia sana sana kwamba kwenye catalog yako uweze kuweka picha ambazo ni attractive. Kwenye Google unaweza kukuta bidhaa ambazo picha ya bidhaa ambazo unaziuza, au unaweza ukawa umepiga picha mwenyewe bidhaa zako zile na picha zikawa ni nzuri zaidi, zisete katika haya maelezo ya bidhaa zako. Kwa sababu kitu kingine ambacho kinafanya watu wengine wakosa wateja katika zile catalog ambazo wanashare na katika magrupu ya WhatsApp ni kwamba unakuta mtu anabonyeza katika ile catalog cha kwanza picha haimvutii, maelezo hajaweka. Lakini vile vile katika catalog zingine kwa chini zinapoonekana unakuta kwamba hazina picha ya kumvuta mtu kutaka kujua kwamba ndani kuna nini au bidhaa hii ni bidhaa gani.
Kwa kuzingatia sana sana katika catalog, kuweza kuzingatia kwamba picha ziko katika quality nzuri, arrangement hiyo ikuwa nzuri, weka maelezo vile vile, umrahisishie mteja kuelewa kile ambacho unakiuza, kusudi sasa isiweze kuwa mlolongo kuweza kuuliza kwamba hiki ni nini, kinafanya nini, au kunasaidia nini au na vitu kama hivyo. Kwa sababu tayari ushamsaidia jina la bidhaa, umemsaidia bei, sasa msaidie vile vile katika kumuelekeza bidhaa kuna umuhimu gani. Zingatia sana katika muonekano ili unaposhare uweze kucatch attention ya mtu kuweza kufuatilia zaidi. Na imani hivi ni vitu ambavyo ni muhimu, niliona kwamba katika siku ya leo niweze kushare na wewe ambao unanisikiliza. Make sure kwamba unarudia mara mbili mara tatu kuweza kusikiliza somo hili. Lakini kwa wewe ambao bado hujapata kitabu cha WhatsApp yenye faida, kwa sababu ni kitabu ambacho kitakusaidia kuweza kujua namna kuweza kutumia WhatsApp business na WhatsApp ya kawaida vizuri zaidi kibiashara. Jitahidi uweze kutafuta kitabu hiki, lakini vile vile kwa wewe ambao utapenda kuweza kupata mafunzo zaidi namna kuweza kutumia WhatsApp business, WhatsApp ya kawaida kibiashara, au kujua namna kuweza kufanya mauzo katika mitandao mingine ya kijamii, usiwe kuweza kunitafuta tuweze kuweka appointment ya namna kuweza kusaidia katika shida au changamoto ambayo unayo katika biashara yako, hasa inayohusiana na mambo ya mauzo na utafutaji wa masoko. Naomba nishie hapo kwa siku ya leo na nikutakie wakati mwema.